Kualike kipekee katika siku hizi za baraka, wiki tatu za baraka, kichwa kichwa, Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Nataka nisome kuanzia mstari wa 14, mstari wa 10 wa sura ya 14 ya Kutoka, Kutoka 14, 10, 14. Najua kuna watu wako online, wengine hawajui Kiswahili. Na rafiki yangu ananifuatilia sana kule Brazil, mchungaji. I'm reading from Exodus chapter 14 verses 10 through 14. The Lord will fight for you and you will be still. That is my message. I know you cannot follow Kiswahili, but the Holy Spirit will enable you to follow, because this is my last English I'm speaking this time. I'm switching to Kiswahili. Hallelujah! Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tukawatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope. Hebu sema msiogope. Msiogope. Okay. Simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Bwana atawapigania na nyinyi malizieni. Bwana atawapigania.
Bwana atawapigania. Sasa sema nami nitanyamaza. Bwana atakupigania. Bwana atakupigania. Hiyo vita ni tamu hujawahi kuona. Ni vile tu hujaielewa. Ndio maana mimi nilisema unaweza ukajaribu kupambana na Mungu au ukapambana na mtu yeyote anayemtegemea Bwana. Ukitaka hayo mapambano yafanikiwe, hakikisha umemkamata kwanza Mungu wa Mono. Mimi nakwambia, ukitaka hayo mapambano yafanikiwe, kamata kwanza huyo Mungu anayekutetea. Vinginevyo utakaa vikao vya mchana mpaka vya usiku, vingine vya kuvaa nguo, vingine vya uchi, vingine vya kwenye jua, vingine vya kwenye mvua, lakini hutaambulia kitu, kwa sababu yupo mtetezi anayepiga mechi kwa niaba yangu. Likitokea shambulizi, anachukua anaweka kwenye kifua kwa madaha, anaweka kwenye goti, anateremsha chini, anapiga nduki hujawahi kuona. Na Mungu wangu akipiga hiyo nduki, hakuna goalkeeper wa kuizuia, maana yeye anapiga kuliko Maradona, anapiga hujawahi kuona. Na ndio maana sinaga mashaka. Unajua watu wananiuliza, mbona kaka jamaa kanajiamini amini, saa zingine kanasema sema wakubwa, saa zingine kanasema sema watu. Sasa mimi nikuogope kwani wewe nani? Mimi napiganiwa na Bwana na mimi nafanya kazi kwenye serikali ya mbinguni, siogopi yeyote, lakini ninamuogopa Bwana. Mwanadamu anaweza kufa, akazikwa, akaoza, akasubiri ufufuko wa Jehova Kristo. Otherwise ni mifupa tu, hana chochote. Na mimi niwaambie, asilimia kubwa ya hofu zinazoletwa duniani zinasababishwa na watu, wala sio simba. Hofu nyingi zinazokusumbua ni watu. Alafu unawaogopa watu, unashindwa kufanya vitu, unaogopa watu. Biblia inasema mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Asilimia karibia 75 ya mwili wa binadamu ni maji. Maana yake ukiukatakata hata ndoo hajazi. Alafu unamuogopa huyo. Haleluya! Sikia nikwambie, kuna ahadi ya Mungu, lakini ile ahadi ya Mungu imezungukwa na mazingira ya vita hujawahi kuona. Kuna vitu vingi ambavyo umetabiriwa kwamba vitatokea mwaka huu, na Bwana ameniambia waambie hao watu waache kulala na kusherehekea. Kuna vita hujawahi kuona. Kwa hiyo waambie wajue namna gani watakaa ili zile ahadi zitokee. Kuna mkao ambao usipokaa, hata kama umetabiriwa na nabii kutoka Nigeria, hata kama umetabiriwa na nabii kutoka South Africa, hata kama ametoka Dar es Salaam, kama umekaa mkao wa hovyo, hicho kitu hakitatokea. Unanielewa mtu wa Mungu? Unaweza ukaenda kwenye masinagogi, ukaenda kwenye mahema, ukawekewa mikono mpaka ukaota kipara kama cha kwangu kinachoanza hapa, lakini cha kwangu sio kwa sababu ya mikono. Ukawekewa mikono, kipara kikawa kama cha mzee Mbise, lakini hakuna kitu kinatokea kwa sababu umekaa mkao wa hovyo. Mwambie mwenzako usikae hovyo hovyo. Kuna watu wamekaa mkao wa hovyo, alafu wanauliza mbona kuna vitu havitokei? Sikiliza, Waisraeli walipotangaziwa kwamba Bwana atapigana upande wao, kuna mkao waliambiwa namna ya kukaa. Ukisoma Biblia ya Kiingereza wanaambiwa stand still. Kiswahili wanasema nyamaza kimya, lakini sio kunyamaza kimya as such, lakini ilikuwa kutulia. Bwana anapopigana usiwe mtu wa machepele, usiwe mtu wa mapapara papara. Kaa angalia Bwana anapiga upande gani. Kaa mahali fulani, subiria pasi. Akikupa pasi, chomoka na huo mpira kama hakuna mtu anayekuzuia. Chomoka kama vile yani kule mbele hakuna namna ya mtu kukuzuia, alafu ukifika kwenye goli achia nduki. Kuna vitu vingi ambavyo Bwana, hakuna ahadi ya Bwana ambayo haijazungukwa na vita. Haipo. Hata Mesia mwenyewe alizungukwa na vita. Wewe ni nani upate vitu kilaini laini? Haipo. Muulize Yesu alipozaliwa kule Bethlehem, ilibidi ahamishiwe Misri. Akahamishiwa Misri. Kwa nini? Sio kwamba hakuwa Mesia, alikuwa Mesia kweli, lakini akawa mkimbizi.
Kama Mesia anazungukwa na mazingira magumu kiwango cha kuwa mkimbizi, wewe ni nani? Acha kutoa vimakamasi kamasi vingi na vimachozi vingi kwa ajili ya vitu vidogo vidogo vinavyokusumbua. Yaani kama Kristo alijaribiwa, lazima ujaribiwe zaidi kuliko Kristo. Ila Kristo anasema hivi, yale mateso mnayoyapata, Paulo anasema hayawezi kukaribia hata chembe ya yale ya Kristo. Lakini kama aliteswa, na wewe kuna mazingira ambayo inabidi ukabili msalaba wako ili ufike ng'ambo. Hakuna kufufuka bila kwenda msalabani. Kumbuka hilo. Nikwambie, hakuna Kristo kwenda kaburini na kufufuka kama hajapita kwenye njia ya msalaba. Na mimi sikiliza nikwambie, sitaki kukuletea injili ya amsha amsha kwamba utabarikiwa ukiwa umelala, utabarikiwa ukiwa kazini. Utabarikiwa ukiwa unatoa jasho. Hakuna namna utakuwa mkuu. Umelala lala tu alafu unaamka umekuwa mkuu. Hiyo haipo, labda kule kuzimu. Lakini huku kwenye ulimwengu huu tunaoishi, ukuu unasababishwa na kufanya vitu fulani fulani. Tena unafanya vile vitu, zile komandi ambazo Mungu anakupa. Kuna vitu ambavyo Bwana ameviahidi kwenye maisha yako kwamba vitatokea, lakini hivyo vitu vinapotaka kutokea kuna upinzani mkubwa kiasi kwamba unaweza ukafikiri huyu Mungu hajasema. Unaweza ukakutana na upinzani mpaka ukasema hivi, Mungu ulisema wewe au zilikuwa akili zangu? Sikiliza nikwambie, ni Mungu aliyesema. Ila hakuna ahadi ya Bwana isiyokuwa na mazingira ya upinzani.
Amina.
Wakati fulani nakutanaga na changamoto hapa mpaka nasema au niende nimwambie askofu anitoe hapa mara moja. Baadaye Mungu ananikumbusha, ananiambia, ndugu, hakuna mahali utakwenda usikutane na changamoto. Kunenwa vema, kunenwa vibaya, yote ni ya kwako, utakutana nayo. Vinginevyo utafute dunia ya kwako ya maboksi ukae huko. Lakini kama unaishi dunia hii tunayoishi, utapita kwenye changamoto na Bwana atakuwa pamoja na wewe akikuvusha ng'ambo ya pili.
Amina.
Hakuna mtu anayetangazwa kuwa mshindi wa vita kama hajapambana kwenye ile vita. Ni lazima kupambana. Mwambie mwenzako pambana. Pambana. Umeahidiwa ushindi. Umeahidiwa ushindi. Sasa usifikiri, usiwe mwepesi wa kukata tamaa. Sasa wakati mwingine hivyo vitu ambavyo vimeahidiwa inatokea vita na upinzani hujawahi kuona. Lakini sikia nikwambie, iwepo vita isiwepo vita, ahadi ya Bwana inabaki kuwa ahadi ya Bwana.
Amina.
Iwepo vita, iwepo shwari, ahadi ya Bwana inabaki kuwa amani ya Bwana.
Amina.
It's well with my soul. Ni salama rohoni mwangu. Kwa mambo yote amenijulisha. Nitaka kuimba lakini hapa nitarefusha hapa bure. Lakini imba huko huko rohoni. Kwa mambo yote amenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Iwepo vita, iwepo amani, niko salama katika jina la Yesu. Na mimi nakutabiria jioni ya leo, iwepo vita, isiwepo vita, uko salama katika jina la Bwana. Acha kuwa mwoga, endelea mbele. I am pressing on. Unamjua Sarah K? Anaimba ninaendelea mbele, siangalii nyuma, ninaendelea mbele. Na mimi nakuambia Bwana amenituma niweke msingi kwa siku hii ya leo ya kwamba endelea mbele. Acha kuangalia wingi wa machozi unayoyatoa, acha kuangalia wingi wa mizigo uliyobeba. Endelea mbele na hiyo mizigo haitakuua, utafika mahali utaitua. Iwepo vita au isiwepo, alichokisema Mungu lazima kitokee. Lakini pili, watu wapende wasipende, alichokisema Yehova kitatokea kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini unatishwa na watu wewe mwanadamu? Unatishwa na mtu ambaye anaenea kwenye ndoo moja ya maji. Nimekwambia 75%, asilimia 75 ya mtu ni maji. Na mwimba Zaburi anasema mtu ni kitu gani hata ukumbuke? Wewe unakosa usingizi kwa sababu ya watu. Unaacha kufanya biashara yako kwa sababu ya watu. Shika mwenzako mkono, mtikise, mwambie uwe na moyo mkuu. Pokea moyo mkuu katika jina la Bwana.
Usiogope watu, fanya mambo yako kama Bwana anavyokuelekeza. Yeye amesema atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Nimesema anapozungumza kunyamaza kimya haimaanishi kwamba ufumbe mdomo usiseme chochote, lakini kuna maneno ambayo ukiyazungumza Mungu anaona ni kelele, anaona huna ukimya. Kuna mazingira ambayo ukiwa unapita, ukiwa unazungumza zungumza vitu fulani, Mungu anaona hili jamaa linanipigia kelele, hata ni kama vile alijui ahadi zangu, ni kama vile sio li Kristo, linanipigia tu makelele hapa, kile ambacho nilitaka kusikia sikisikii, nasikia mambo ya hovyo hovyo. Nikwambie, unapopita nyakati ngumu, chunga sana unachokizungumza. Unaweza ukazungumza kitu kikaongeza kipimo cha shida, lakini unaweza ukazungumza kitu kikapunguza kipimo cha shida. Bwana atakupigania na hizo shida zitaondoka katika jina la Yesu Kristo. Biblia ya Kiingereza anasema kuna stand still, yani maana yake anapopigana wewe unasimama tu. Haimaanishi kwamba unafumba mdomo, lakini unakuwa mtulivu. Unakuwa mtulivu kama maji yaliyoko kwenye ndoo yanakuwa still, yanakuwa still, matulivu. Ni tofauti na maji ya mto yenye mawimbi. Kwa hiyo ndicho Mungu anachokizungumza, utakuwa mtulivu. Na utulivu, ukiwa mtulivu utakuwa unasikiliza ninaambiwa kufanya nini na utafanya. Watu waeleweke tu, waachane kusumbua watumishi wa Mungu. Waachake kabisa kusumbua watumishi wa Mungu. Wao wanajua sisi tunazungumza lugha za mbinguni, wanazungumza lugha za duniani. Watu wacheke katika jina la Yesu Kristo. Tunazungumza lugha ya mbinguni ambayo haiwezi kueleweka kwa namna ya kibinadamu. Na mimi naagiza kila kinachoweza kusimama kukuzuia hakitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Wakati anatibu watu pale, nakumbuka, sio kwamba nimepotea. Akawa ana ndoto, anasema siku moja niwe mheshimiwa, na wachoma hawa watu sindano, na waandikia hawa watu penivini, na waandikia hawa watu paracetamol, lakini siku moja nitafika mahala fulani. Mazingira unayokaa yanakuambia utaanzaanzaje, hata hela una, hata watu hawakujui, kakituo kenyewe haka, bora ungekuwa government hapo wilayani, kakituo kenyewe haka. Lakini nikwambie, Bwana haangalii ukubwa wa kituo au udogo wa kituo kukufanyia njia. Bwana anaangalia moyo ulio tayari kufanya jambo ili afanye hilo jambo na huyo mtu. Usije ukalogwa ukafanya biashara na mtu muoga. Yeye kila siku atakuwa anakuambia habari za hasara. Hasara, hasara. Unajua kuna fulani alifanya hivi ikawa vile, alifanya hivi ikawa vile. Yaani anakuambia habari za hasara hasara tu. Epuka watu wanaokuambia habari za hasara hasara. Ukitaka kusogea, achana na watu wanaokuletea habari ambazo ni negative. Shikamana na watu wanaokuletea habari zinazokupa moyo mkuu. Na mimi ninakwambia utapokea moyo mkuu jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Katika marafiki zangu sina rafiki mwoga. Nikikukuta wewe ni mwoga, utakaa kwenye kundi la watu ambao unakuwa nawasaidia mawazo, lakini sio marafiki. Kabisa mimi nikwambie, mimi siangalii una pesa hauna pesa, mwoga pembeni. Kanizuia njia yangu mimi. Kaniambukiza woga wako, maradhi yako yanaitwa woga. Sitaki maradhi ya woga mimi. Sitaki maradhi